Wachokonozi.
Wenzetu.
E bwana, tunamzungumziaje mwanamke kama alivyopewa lebo?
Kwanza, mwanamke ni kiumbe cha pekee, mwanamke ni kiumbe kikuu, mwanamke ni kiumbe chenye nguvu tatu kuliko mwanaume.
Na Watu wengi walitaka kujua nguvu tatu hizo ni zipi, walitaka kujua
Mwanamke ndiyo maisha. Mwanamke amepewa nguvu ya uhai, nguvu ya malezi, yote mwanamke amepewa.
nguvu ya uhai moja, mbili, naam,
Na mwanamke amepewa nguvu ya kumchochea mwanaume kifua.
tatu. Kifua kukichochea, kukipapasa au kufanyeje?
Nguvu tatu. Sasa hiyo kama hujui mambo ya ulimwengu huwezi elewa.
Naam,
Lakini mwanamke amepewa uwezo huo. Ndio maana mwanamke anaweza kumfanya mwanaume akawa chizi au akamfanya mwanaume akawa na akili timamu.
naam, lakini ni dhaifu. Nasikia baadhi ya maandiko yameandikwa.
Na kuna nguvu ya nne ambayo haisemwi. Mwanamke ndio kiumbe pekee mwenye hisia.
Kuna mjadala uliibuka juzi, wakasema mwanamke na mwanaume wote wana hisia.
Hawana hisia, wanasema kwa sababu hawaelewi. Wenyewe wanazungumza nadharia walizofundishwa, sio uelewa walioelewa.
Hawaja practice na kufanya tafiti.
Yes, nilisema na narudia tena, mwanamke ni kiumbe mwenye hisia, mwanaume hana hisia. Yes. Ndio maana kwenye mapenzi mwanaume kipaumbele chake ni ngono, mwanamke kipaumbele chake ni mguso, attachment.
Love.
Si umenipata? Yes. Na ndio maana mwanamke ukimapproach hakukubali, anakutranslate. Ile watu wa dini wamesema kumheshimu mwanaume, mwanamke ana translate.
Utii. Utii unaitwa.
Yes, anatafsiri upendo wako. Si umenipata?
Naam.
Kwa hiyo ukimwendea kama unataka kumtumia tu viungo vyake vya uzazi, anakutranslate na feelings zake zinamwambia kabisa. Sema shida ya wanawake ni kwamba wamekuwa manipulated, hawasikilizi hisia zao, wanasikiliza hofu zao.
Kuna mmoja anasema hapa, mbona tunawadanganya sana na wanakubali.
Sasa unawadanganya kwa sababu wamefundishwa kusikiliza hofu na sio kusikiliza ukweli.
Au ile mwanamke anataka kuolewa, anaamua kukubalie tu.
Yes. Yes, kwa sababu ndio hiyo nasema wanawake wamefundishwa kusikiliza hofu na sio kujisikiliza ukweli wao. Wanawake wangekuwa wanasikiliza ukweli wao wangeepuka mambo mengi sana ya matatizo katika mahusiano.
Kwa nini wao wana uwezo wa kutafuta hela kama wanaume walivyo?
Wanawake wana uwezo mkubwa, ila jamii inawadumaza toka wakati wanakuwa. Wanawaambia kwamba kuna mtu utamtegemea anaitwa mwanaume.
Lakini sio kweli.
Sasa hivi ukiangalia uchumi wa dunia umeshikiliwa na wanawake. Wanaofanya kazi nyingi za kutengeneza hela ni wanawake, sio wanaume. Na wanawake wanatengeneza hela ndogo ndogo.
Mfano
Kwa mfano, utakuta wanaume wamekaa kwenye vijio wanacheza bao.
ya
Utakuta wakina mama wanauza mboga mboga sokoni na maembe sokoni, kitu ambacho wanaume wengi hawawezi kufanya.
na maembe huko. Naam.
Kwa wanawake wana mzunguko mdogo mdogo wa hela ndogo ndogo wanazokusanya nyingi.
Kabisa.
Vikoba, mimi nimewahi kuanzisha makundi ya vikoba. Wengi wanaoshiriki vikoba ni akina mama na wanafanya maendeleo sana kuliko wanaume, kwa sababu wanafanya vitu vidogo vidogo, wanaume hawafanyi. Kwa sababu wanawake wana feelings, wanajua hiki kitu kienda gradually kitakuwa baadaye. Wanaume wanataka mashindano, kwamba nikichimba madini nitapata tanzanite.
Mashindano ya vitu vikubwa.
Wanataka mavitu makubwa makubwa, maana wamefugwa kuwa watu wa mashindano, kitu ambacho ni tofauti na wanawake.
Unawaambia nini wanawake ambao tuseme kuna baadhi ya maandiko wanayaamini lakini wengine hawasimami mpaka kuhutubia baadhi ya sehemu, hawasimami.
Yeah. Si ndio nasema ile mipango imetengenezwa makusudi, kwa sababu waliotengeneza walijua nguvu alionayo mwanamke ni kubwa.
Ni kubwa.
Sio umenipata? Kwa hiyo kwa sababu walijua, wanajaribu kuididimiza ile ability.
Nilisikia kauli yako juzi, uliongea hata vitabu hivi vya dini au vitabu hivi vya kwamba kwa duniani mtu ambaye ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa ni mwanamke, kwa sababu ana uwezo wa kuzaa.
Yes. Yes.
Kuzaa kunamfanya aonekane kuwa superior kuliko mwanaume.
Mwanamke ana uwezo mkubwa. Ndio maana mimi nashangaa kuna dini zinasema oh, kama Waislamu, oh, mwanamke ajistiri, afunike kichwa chake, sijui afanye nini. Sasa ambacho hujui, mimi mwanamke hata ajistiri na mashuka na magunia, akiongea tu sauti yake naweza kukuambia kila kitu kinachomhusu mwanamke.
Mwanamke.
Mwanamke akitembea tu hivi, body movement yake naweza kukuambia kila kitu. Nikisikia harufu ya mwili wa mwanamke nitakwambia kila kitu kuhusu mwanamke. Kwa hata ajistiri nini, mimi hainizuii kuelewa, kwa sababu namuelewa mwanadamu. Akiwa anatembea tu movement ya miguu yake najua mwanamke ni mchoyo, huyu ni mchafu, huyu ana roho mbaya. I know that. Kwa sababu ni vitu ambavyo nimejifunza practically, sio story. Kwa hiyo watu wa dini hata waambie mwanamke jistiri, bado huondoa. Yaani mwanamke hata ajistiri vipi, mtu hata ajistiri vipi, huwezi ondoa watu wengine wenye ujuzi wa uelewa kumuelewa huyo mtu.
Kumuelewa kama ni mke wako au ni nani.
Yaani tunamuelewa vizuri sana. Hata umstiri umfunike na maboksi na manini, anaeleweka tu kwa wajuzi wanaojua mwanadamu.
Kwa mwanamke ana uwezo mkubwa, ila jamii imejaribu kumdumaza.
Wachokonozi. Kwa nini wanasema naenda kuoa mwanamke? Kwa nini wanasema hivyo?
Hiyo nao ni kosa, kwa sababu jamii ndio imetukuza hivyo.
Mwanamke anasema naenda kuolewa.
Lakini upande wa kwanza ni kosa, upande wa pili ni sawa.
What hii maana yake nini?
Kuolewa maana yake naenda kumchukua malikia, naenda kuoa. Ndio maana mwanamke haji kwenu atumi wazee kwenu kwamba anakutaka wewe, ndio unaenda kwa una malikia, unamuomba, jamani, namuomba huyu niwe naye.
Labda pengine kwa yule ni malkia.
Kwa unamfuata malikia, mwanamke ni malikia, unafuata malikia, haufuati tu kiumbe cha hivi hivi.
Malkia.
Ndio maana kule Usukumani, Bariadi, huko Simiyu, Shinyanga, mwanamke anaolewa kwa ng'ombe za kutosha.
Kama akiwa mweupe.
Ehe, ndio hiyo sasa, umeona eh? Anaolewa kwa ng'ombe yani anaolewa kwa heshima, kwa sababu yani umepewa kitu kikubwa, si umenipata?
Heshima kubwa. Naam, naam.
Umepewa kiumbe yani cha ajabu.
Kiumbe kisafi.
Mwanamke anaweza kuwa mjamzito, anakubeba na wewe, anakupikia chakula, anafanya kila kitu. Kwao ni kiumbe chenye uwezo mkubwa.
Uwezo mkubwa.
Yes, yaani watu wanaobishana na habari ya mwanamke waangalie tu maisha ya nyuki.
Malkia nyuki.
Malkia nyuki ndivyo alivyo mwanamke. Na wanaume waangalie kadri nyuki dume wanavyompanda nyuki jike ndivyo wanavyokufa. The same kwa sisi wanaume.
Kuna kauli ulisema kwenye ujana wa maisha mwanamke anaonekana chini, kwenye uzima wa maisha ukule uzeeni mwanamke anaonekana juu.
Yes. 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 Of course.
Kwa nini?
Nionyeshe mji wowote ambao baba amezeeka afu uone kama anaendelea kutawala.
Kweli ni mama.
Anayetawala ni mama. Mama ndiye anashika power.
Nguvu inaongezeka au inakuwaje?
Katika ujana wa maisha, yani mwanaume unajiona bado wewe ni mwamba. Kwa hiyo unapambana, una mabavu, una mamisuli, una maguvu.
Una mamisuli yale.
Kwa hiyo misuli inaisha.
Kwa at the end of the point misuli inaisha.
Misuli ikiisha, mama anakuwa na power, maana na watoto wanamwangalia mama, wanamsikiliza mama. Baba sasa unaonekana ushaisha, habari yako imeisha, hauna tena maujanja, hauna maguvu. Kwa hiyo mama ndiye anabaki pale, anatawala, ana control. Ndio maana wazee au wanaume ambao walitesa wanawake wao katika umri mdogo, wanapozeeka wale wanawake wanalipiza kisasi.
Wanalipiza kisasi.
Na mwanamke ni kiumbe anaweza kulipiza kisasi kuliko viumbe vyote hapa duniani, kwa sababu mwanamke ana feelings.
Kwa nini?
Kwa hiyo zile feelings za kale zinaweza zikamuijia akaamua alipize, tofauti na mwanaume.
Zikarudi tofauti na mwanaume.
Sisi kitu unakisikiliza hapo unapuuza, vitu vingine unaona havina maana, lakini mwanamke vile vitu anatunza kwenye feelings zake, anakuwa anavizungumza tena na tena na tena na tena.
Naam, naam.
Yeah.
Lakini bado kwenye maandiko, baadhi ya maandiko yanasema kwamba tamaa yako, tamaa ya mwanamke iko kwa mwanaume. Yaani kuna namna bila mwanaume yeye hawezi kwenda. Kuna hicho kitu, tamaa ya mwanamke iko kwa mwanaume.
Tamaa ya nani? Sasa ndio maana nasema hivi, unapojadili vitu ni lazima uvielewe. Yaani unapojadili vitu lazima uelewe lugha ambayo imetumika, kwamba walikuwa wanasema vile kwa sababu gani.
Naam.
Mwanamke ni kiumbe ambaye anaweza kuishi bila kumtegemea mwanaume, ana uwezo.
Ana uwezo. Na hii inashuhudia.
Lakini mwanaume hawezi kuishi bila kumtegemea mwanamke, lazima amtegemee mwanamke.
Na hii inashuhudia hata kwenye malezi.
Yes.
Mimi nina familia na mtoto mdogo na mwaka mmoja.
Yes. Yes.
Yule mwanamke akiniachia mtoto wiki nzima yule, lazima niumie.
Yes. Kwa sababu ye tayari ana hiyo power ya malezi. Ndio maana nakwambia ana nguvu tatu. Ana nguvu ya kulea. Ndio maana amepewa matiti yanayotoa maziwa. Matiti yanatoa maisha.
Maisha yale.
Maisha, maziwa maana yake ni maisha. Ana uwezo wa kuhuisha kitu kingine.
Life.
Lakini ana nguvu iko kwenye ovari zake mwanamke. Ana nguvu iko kwenye feelings zake mwanamke huyu huyu. Mwanamke ana nguvu iko kwenye mwili wake mwanamke huyu huyu.
Wanasayansi wanasema ana uwezo wa kutunza chakula sehemu tofauti za mwili wake.
Yes. Ndio maana nikwambia ana nguvu iko kwenye mwili wake. Na ndio maana wanaume tukaumbiwa tamaa ikakaa kwenye macho, kwamba ukiangalia mwili wa mwanamke structure yake jinsi alivyo, unaona ni kitu cha kupendeza.
Kwa Cha kupendeza, kinavutia.
Yes. Umeona? Hata kama anaonekana ni mbaya kiasi gani, lakini mwanamke yoyote lazima tu ana sense of beauty mahali fulani. Kama ana sauti, ana mwendo.
Lazima ana mguso.
Kama hana mwendo, ana malezi. Kama hana malezi, ana huruma. Kwa kila mwanamke kwa kariba yote alionayo ana kitu cha pekee ambacho mwanaume hana.
Naam, naam, naam.
Yes. Mwanamke ndio nimesema ana sauti, ana mwendo, ana mwili, ana sura, mwingine ana tabasamu, mwingine ana comfort. Yule comfort mnaita nini kwa Kiswahili?
Ile faraja.
Faraja. Si umenipata?
Naam.
Mwingine ana uwezo wa kuchochea. Bwana, hili nenda ufanye hivi na hivi. Kitu ambacho unakuta kwa wanaume wengi hivyo vitu hakuna.
Wachokonozi.